Kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Siku zake na ziwe chache, usimamizi wake na atwae mtu mwingine, wanawe na wawe yatima, na mkewe na awe mjane. Kutanga na watange na wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao. Mdai na anase vitu alivyo vyote alivyo navyo, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kumhurumia yatima wake. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Unanielewa sasa? Sasa pale tukirudi pale kwa Abraham, kwa Haran, kizazi cha pili ndio kilifu. Tera ndio huyu, Harani amekufa, si ndio? Harani si amezaa Lutu. Hii kizazi cha Harani ni kizazi cha kwanza. Unanipata? Hawa watoto wake ni kizazi cha ngapi? Wote. Ili sikuje tena kubaki jina la Ben Harani. Sasa kama hutaki kutoka kwa madhabahu utaambiwaje? Kuna mtu ananielewa hapo? Sasa madhabahu tunapoendelea kuvunja mpaka wewe mwenyewe ukubali. Wewe mwenyewe. Halo? Kama bado ungali unasingilwa na nyama, haina shida. Kama bado ungali unasingilwa na kuogoshwa na mafumba, haina shida. Wale watu walikuteka nyara, wale watu walikufunga ili hata usiende mbali. Ulikula nyama kama mwingine, siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Watu wamekula nyama, mtu amesomea kila kitu, kwa mpaka na diploma, amekuwa na degree, ni mtu hata hakuweza kufanya kazi kubwa ya kampuni. Yeye ni manager ama director mkubwa. Wanakukulisha nyama hapo, unatoka hapo na kwambia bwana, hey, unatafuta kazi, hai kazi Mombasa ni nyingi kabisa. Lakini kwa sababu niko na nyumba pale, wewe kuja tu, utaenda kukomboa nyumba kutoka. Yeah? Kwani tumbo yako itanishinda? Utaenda uweko nyumba pale, utakaa uzunguke. Nenda mahali fulani, nimezungumza na mkubwa. Unaenda, narudi jioni. Tayari umezunguka, umepata chochote? Hai, chakula nimetumana hapo. Nashinda ukikula, hai oga hapa kuna joto. Hivyo watakuangalia mpaka miaka 60 na ngapi, ritana miaka 65. Miaka ikifika ya kuretire atakwambia sasa bwana le kazi ni sasa, hata hivi kwenda kutafuta kazi ni ngumu. Hii miaka ya retire imefika, hapa huwezi kuandikwa kazi tena. Wanakutafutia gari ya mzigo. Kwa hivyo wanaitaga kiboma. Hizo boma zinakujaga siku ya Ijumaa. Ndio jifinyia hapo hapo. Tutazungumza na inaitwaje? Ile inaitwa nini? Welfare. Tazungumza na welfare, ujifinyia hapo, ukifika huko utajipanga mbele. Hivyo ni basi. Bwana asifiwe sana. Maana walikuwekea madhabahu, walikukulisha nyama na wakazungumza. Amesoma na amemaliza, lakini hakuna kazi, atarudi na maliboro. Kwani mjaona watu kama hao? Sema Mama Mary, usisituke. Nenda katika kitabu cha Waamuzi 6. Wewe sikusitushe. Sasa mtakapofungua masikio ndio mtajua. Hao watu wanakukulisha nyama na wanakufunga. Maana wamesoma na wameenda na nini? Na masomo yote. Wameshaenda na masomo, basi wanakuambia nimejenga nyumba huko. Chakula mtu mmoja hatushindi. Hata siku nakuja ati Unakuja nyumbani, umekuja na wamekuzungumzia na ulufia, unakuja nyumbani. Kwani umekuja umekonda? Umekuja kabisa na tai, na tena wanaambia ukifika pale usiseme ati hukupata kazi. Mwambie umekuja livu ya muda mrefu. Je, unaweza soma hapo? Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia hapo moja.
Kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo mangano ya nchi, hata ifikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ni wana wa Israeli. Kuna Waisraeli pale mbele ambao ni waokovu, ambao waokovu, kuna watoto waokovu. Halo, Waisraeli ni watu waliookoka. Sasa hapa Biblia inasema kwamba watoto wa Israeli, watoto wa waokovu, wale ambao waliokokea ndani ya kanisa, wale ambao walifuata imani za baba zao, wale ambao walifuata imani za mama zao, wale ambao walifuata imani za nyanya zao, waliokuwa ndani ya kanisa. Haleluya! Hapa Biblia inasema kwamba wakafanya mambo mabaya mbele za Bwana, na walipofanya mambo mbele za Bwana wakamsahau, wakasahau Mungu mahali wametoka. Na ndiposa unaona saa hii watu wengi ambao wameokoka bado wako na problem zao. Hata ukimweleza mpaka umweleze kwa nguvu sana, saa hii watu wanaenda wakatinai neno la Mungu, hata kumtafuta Mungu hawana haja, wamezoea. Biblia inasema hawa watu wa Midiani ni matatizo. Haleluya. Tutasoma polepole uweze kuelewa. Wamidiani ni matatizo. Wamidiani ni shida na inasumbua wana wa Israeli, wana wa wokovu. Haleluya. Na hapa tukienda sana ili watu waweze kuelewa kwamba kuna shida katika wokovu, kwa sababu kuna madhabahu inayozungumza. Biblia inasema kukakuwa na njaa. Hao watu walikuja na ng'ombe na kondoo na nini na nini yote. Biblia inasema kwamba hawa watu wakawa katika shida.
Hawa ni waokovu hawa. Haleluya. Saa hii ukifuata sana utakuta waokovu wengi walirudi kwa waganga na wakarudi tena kanisa. Sasa hawa ndio wako na shida, kwa sababu wao wanatatizana na mtumishi wa Mungu, wanatatizana na Roho wa Mungu, hawataki ukweli sasa, maana mairizi yao inapingana na neno la Mungu. Kuchanjwa kwao kunapingana na Roho wa Mungu. Kuoshwa kwao na madamu za makondoo huko na mavi ya makondoo kunapingana na neno la Mungu.